Naam, bado tupo katika viunga hivi vya kituo cha kimataifa cha mikutano cha Julius Nyerere ndani ya jiji la Dar es Salaam, jiji ambalo ndilo kitovu cha biashara katika ardhi ya Tanzania. Na hii ni AGRF 2023, na hapa kikubwa ni masuala ya kilimo na uvuvi.
Doto, kwanza mimi niweze kushukuru kwa nafasi ambayo Mheshimiwa Rais alitupatia chini ya Wizara ya Mambo ya Nje ya kwamba utekelezaji wa diplomasia ya uchumi kupitia diplomasia ya mikutano inatekelezwa na kituo cha JNICC na AICC. Uzinduzi wa jukwaa hili la chakula ulivyofanyika, tulipewa majukumu ya kushirikiana na kamati ya maandalizi ili kuorganize mkutano kama huu. Tulikuwa na malengo ya kuwapokea wageni 3,000. Tulikuwa na malengo ya kutumia kumbi zetu zilizoko hapa ambazo ni kama 20, lakini baada ya ongezeko la wageni, Tanzania ilivyoendelea kufunguka na washiriki wengi wakaendelea kujiandikisha, ilibidi na sisi tujiongeze. Mheshimiwa Rais na Waziri wa Mambo ya Nje wanashikilia diplomasia ya uchumi, lakini kazi yetu kama kituo ni kutekeleza azma ya diplomasia ya uchumi kupitia diplomasia ya mikutano kwa kuendesha uchumi wa mikutano. Sasa uchumi wa mikutano maana yake nini? Tunawaleta wadau mbalimbali katika sekta mbalimbali za uchumi kuwa na conversations ambazo zitaendeleza sekta mbalimbali za uchumi. Kwa mfano, kwa siku 6 tumekuwa na jukwaa la mifumo ya chakula barani Afrika. Watu zaidi ya 5,400 wamekuja hapa, wamekubaliana, wamefanya majadiliano yanayoipeleka Afrika kujitegemea katika mifumo ya chakula. Kwa hiyo kumbi zimetumika kama kitu kimoja, lakini tumewezesha maongezi kufanyika, na huo ndio mchango wa kituo hiki katika uchumi wa mikutano ili kuendeleza diplomasia ya uchumi. Kwa leo hii tumekuwa na mifumo ya chakula. Ndani ya wiki chache zijazo tutakuwa na mikutano ya madini. Ndani ya wiki chache zijazo tutakuwa na mikutano ya sekta ya nishati. Huko nyuma tulikuwa na mikutano ya taasisi za kuzuia na kupambana na rushwa. Kwa hiyo vitu kama hivi vyote vinafanyika. Kwa hiyo nitoe wito kwa taasisi zingine, wawe mainjinia, wawe madaktari, wawe wanasheria, wailete mikutano yao hapa JNICC na AICC ili tuchangie katika kuendeleza uchumi wa mikutano ili kutekeleza azma ya Mheshimiwa Rais ya diplomasia ya uchumi. Na mikataba mingi imesainiwa katika jukwaa hili ndani ya ukumbi wa JNICC. Niendelee kutoa shukurani kwa taasisi mbalimbali za serikali kwa sababu wote tunafanya kazi moja ya kusimamia matakwa na maelekezo ya mamlaka ili kuitangaza Tanzania na kutoa mchango mkubwa katika sekta mbalimbali za uchumi.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.